Gũkũ nĩ Githima TV, gĩthima gĩtahũaga. Gũkũ nĩ Githima TV, gĩthima gĩtahũaga.
Alltech, tunakulinda. Alltech Security, tunakulinda.
Alltech Security, number one. Home na biashara ziko salama.
Alltech Security, ziko salama.
Looking for reliable security? Alltech Security Limited ndiyo solution. Tuna install automation systems, gates na electric fences kwa nyumba na biashara zako. Professional installation, maintenance and troubleshooting, haraka na kwa uhakika. Tutembelee White Angle House, second floor, room 101, Accra Road, Nairobi, Kenya. Call us on 0722 967 544.
Alltech Security Limited, securing your home, protecting your business. Alltech, tunakulinda.
Alltech Security Limited, your reliable, trusted security solution.
No nĩ harĩ mũndũ wanyendire itamũĩ, ndaiguĩte ũhoro wake akĩnjĩringĩrĩria. Ndiũĩ nĩ wa waumĩte kũ, kana endaga atĩa. No thutha wa ihinda agĩtoria ngoro yakwa. Nĩkũnyita nyitire ngĩaga megutha, ona itarĩ wa kũmwenda ngĩaga megutha. Nĩndarĩ na itũmi ciakwa cia kũmũrega, ĩndĩ twatũngania maitho ngĩaga megutha.
Wĩ mwega mũrũmĩrĩri wakwa, njĩtagwo Bishop JJ Gitahi, mũini na mũhunjia wa ũhoro wa Ngai. No ngũhoe wĩtĩkĩre rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwaku, mũndũ akũhũrĩra akaigua kĩrathimo nĩ ciugo icio. Ingĩra thimũ-inĩ yaku ũhihinye *811*59# O ũndũ mũhũthũ, *811*59# Rwĩmbo rwa Megutha rũtuĩke kĩrathimo harĩ we.
Sasa hivi. Sasa hii mara ngapi bana? Hata ndio landlord.
Kama wewe ni landlord, usikubali septic yako ikupatie stress.
Nini inaendelea hapa? Sewage yangu imepasuka. Mzee, nimekuambia mara ngapi? Nunua dawa ya EcoTreat Waste Digester. Septic haitanuka, septic yenyewe haitajaa.
Tupigie simu na ununue EcoTreat Waste Digester kutoka kampuni ya Ecosave Africa.
Imagine a world where your energy comes from the sun. A clean world, sustainable and cost effective. Stop imagining, because Kamatai Solar Solutions has got your back. We offer a wide range of high quality solar panels designed to fit your unique needs and budget, transforming your energy consumption tremendously. Whether you're looking for sleek residential options or robust commercial solutions, Kamatai Solar Solutions is here for you. Our solar power solutions are tailored to meet your domestic and business needs. We offer both off-grid and hybrid solar systems in small and large scale. Take advantage of our high efficiency, custom installations, and expert consultations. Our team of experts is here to guide you every step of the way, from consultation to installation, ensuring a hassle-free process and a dependable service delivery. What are you waiting for? Contact Anthony on 0722 841 601. Brighten your future with Kamatai Solar Solutions today. Relax, join the renewable energy revolution and enjoy a peace of mind by saving on your energy bills while conserving the environment. Kamatai Solar Solutions, your trusted partner for solar power solutions.
Kinyaga mbere Mwathani, kinyaga mbere, ndahoya maica-inĩ makwa kinyage mbere, itanakuona nuge andũ mamenye mũno, itanakombakomba na itanararĩra, kinyaga mbere Mwathani, kinyaga mbere.
Njĩtagwo Bishop JJ Gĩtahi, mũtungatĩri waku wendete. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi rwaku thimũ-inĩ yaku, mũndũ akũhũrĩra akaigua ihoya rĩa kinyaga mbere, tonya thimũ-inĩ yaku hihinye *811*2227#, o rĩngĩ *811*227#, rwĩmbo rũu rũtuĩke ihoya rĩaku oro nawe. Te Mwathani kinyaga mbere maũndũ-inĩ makwa, rĩarĩ ihoya rĩakwa, reke rĩtuĩke ihoya rĩaku o nawe.
Ndahoya maica-inĩ makwa kinyage mbere, itanakuona nuge andũ mamenye mũno, itanakombakomba na itanararĩra.
Gũkũ nĩ Githima TV, gĩthima gĩtahũaga.
Nĩ wega, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria we mwĩrori wa Githima TV, gĩthima gĩtahũaga, na Ngai kũnyita ũgeni mũno makĩria nĩ gũkorwo tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ na njĩra ĩkĩagĩrĩire wega ta wega rũcinĩ rũrũ, na ngagĩcokia ngatho nĩ gũkorwo tũgĩtwarana nawe na njĩra njega mũno makĩria. Niĩ ngakiuga nĩ hega na twagĩthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra twagĩtwarana mũno makĩria na njĩra ĩkĩagĩrĩire gũkũ gwa Gĩthima gwĩthera irĩkĩtie wega gũkĩhanda thaa 1 na ndagĩka 34, nĩguo tũgĩtigĩre twagĩtwarithania wega nawe na njĩra ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria. Namba itũ SMS nĩ 0700 200 000. Kũrĩa mwena wa Facebook nĩ Githima TV, YouTube oro taguo, na fan page yakwa nĩ Nyumu wa na TV nĩ yaku nĩ 890 na 490, nĩguo tũkorwo tũgĩtwarana mũno makĩria. Ũmwe tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ũteti wa mbeũ njĩthĩ, o ũndũ ũmwe no tũgũthiĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru. Ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Tupunya Sunkuri, ũyũ nĩwe ngĩkĩrĩ nake na nĩwe tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ ma gĩsiasa na njĩra ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria, nĩguo tũgĩtigĩre twakorwo tũgĩtwarana mũno makĩria. Wona nyitĩte mũthĩgi ũyũ no mũndũ ũgwĩtwo Tupunya Sunkuri, anjĩra ũyũ nĩ wa leadership. Rĩu niĩ nĩ gũtongoria ndĩratongoria gĩthima gũgĩthera, nake rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngũmũnengereria, he is a leader. Ĩno ĩsymbolizaga gũkorwo atĩ ũkĩrĩ mũtongoria kuma kwĩ rũrĩrĩ rũrĩa ũkiumĩte. Na rĩu we tondũ akĩrĩ mũtongoria wagĩtwarana ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria. Rĩu ona Peter nĩ ngũkũnengereria tondũ onawe ũkĩrĩ mũtongoria mwena ũcio wa production. Koguo nĩ wega tũgĩtwarane na nĩguo tũkĩnyitane na mũndũ ũgwĩtwo Tupunya Sunkuri rũcinĩ rũrũ, na nĩguo tũgĩtige tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ ma gĩsiasa ũrĩa makĩagĩrĩire na tũgĩtwarana ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra njega mũno makĩria. Kĩrĩa ngwenda wĩke nĩ gũkorwo tũgĩkĩaranĩria, tũgĩtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe twatwarana wega, ũrie kĩũria gĩothe. We mũikari wa gĩcigo kĩa Ruiru, ĩtĩkĩra tũgĩtwarane na ũkorwo ũgĩkĩũria kĩũria oro gĩothe, nake mũndũ ũgwĩtwo Sunkuri nĩ ũkorwo agĩgũcokeria na njĩra ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria. Hatikĩrĩ hega na nĩ rũcinĩ rwega. Sunkuri, Sunkuri Tupunya.
Yes. Exactly.
Na rĩa mbere Lerionka.
Yes.
Lerionka Tupunya Sunkuli.
So my name is Lerionka Tupunya Sunkuli.
Sunkuli.
Yes.
Kabisa, ni kutoka wapi?
Lerionka Tupunya Sunkuli ametoka Ruiru, Biashara Ward, Wataalam. Hapo ndo mimi nimetoka. Na mimi ni mwaniaji wa kiti cha ubunge Ruiru constituency 2027. Niko tayari kufanyia kazi watu wa Ruiru to the fullest. Yes.
Kabisa, na mimi nimefurahia kwa kukuona asubuhi ya leo and I'm very much humbled to host you today, to host Tupunya Sunkuli.
Thank you. Thank you. Exactly.
Tuelezee ya kwamba umesema wewe ni muwaniaji ama you are an aspirant of member of parliament of Ruiru constituency.
Yes.
Utuelezee maybe vijiji, how you know Ruiru constituency.
I know Ruiru. I know Ruiru several places. I know Ruiru. I've been born in Narok County, lakini raised up nikakuja masomoni huku, nimekuwa huku. I've been there to Kenyatta University. I finished my degree in Kenyatta University and I also enrolled for my master's in Kenyatta University and finally I finished my master's in Kenyatta University. Na baada ya kumaliza masomo yangu katika Kenyatta University for master's programs, and that is in leadership and governance under public policy and administration, nikasema nimeona mimi nimehitimu, mimi ni mwalimu na mimi ni expert katika uongozi. Nikasema niweze kuwa katika uongozi wa Ruiru kwa sababu ile wakati wa 2024 tulikuwa tunapanga maandamano na tulikuwa tunapanga maandamano tukisema tunataka uongozi bora.
Were you part and parcel?
I was part and parcel. I was part and parcel.
To read the Gen Z?
Yes. Mimi nilikuwa ninatoka watu wa Ruiru wanakumbuka. Nilikuwa natoka Ruiru peke yangu hadi bypass. Nikikuja nikipitia hapo Wataalam, ninateremka hapo Magunas hadi bypass, nachukua gari, tunaenda pale hadi CBD. Tunaenda tunasema we need good governance, na ndio maana tulikuwa tunasema Ruto must go.
Exactly. Sasa mkisema Ruto must go, did you achieve anything after maybe kwenda to do the demonstration?
Yes. Yes.
Has anything, have something changed or not yet?
Ninaweza sema something little has changed because something little, not really economically, the mind of the people, akili ya watu imefunguka kwa sababu now people are focused, they now want good governance and accountability, sio kama ile wakati ambayo.
Something little. Economically? The most important thing is it the economically or maybe the mindset or maybe the country to change or the national wise?
Yes, kitu ambayo haijabadilika bado, it's the leadership, because we used to
The leadership. But what was the purpose of you people demonstrating within maybe the whole country?
The purpose of us demonstrating was to fight for good governance and accountability. We saw the president saying he's going to reduce the spending, but he did not do. That's why we are saying there is nothing much that has been done.
Do we have a good governance?
No, we don't have good governance in Kenya country, as a country. That's why we need a fresh leadership.
Why?
Yes.
Which is the good governance?
Good governance is where
I have heard you telling us that you are a good student of leadership and politics and etc.
Yes. Yes.
Which is the good governance?
There is good governance and there is good enough governance. Na governance and there is good enough governance.
There is good governance, enough governance.
Yes. So sisi kama wananchi wa Kenya sahi tunataka good enough governance. Na tukitaka,
But not good governance.
as much as we need good governance, but what is much important is good enough governance.
Governance.
Ndio tuweze kuangalia vizuri pia uongozi ambao tuko nayo. Je, unatuelekeza mahali pazuri ama mahali pabaya? Tukiangalia saa hii, ukipata kiongozi anachukua microphone, anasema mnaweza piga vijana wapi risasi kwa mguu. That is not good enough governance. We need people who are accountable. Tunapata pale, tunapata compensation, but wale ambao wameweza kupata ajali ama wameweza kuumia, wale maskari ambao wametenda ile kitu, they are not what? They are not jailed, they are not brought to the court. Na kama wameletwa kwa court, they discover IPOA inasema they don't have sufficient evidence, they close the file. So with us and with me, I'm seeing there's no good enough governance in the country.
Haya, kabisa.
Yes. Yes.
Twende hapa kwa about good governance as Gen Z demonstrating, and that is what you people you are doing, na maybe mnapanga tena kufanya hivyo.
Yes. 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 Yes.
Unapata ya kwamba wakati maGen Z wanaandamana, they don't have the national ID, hawana the kura, hawana nini, but they are there demonstrating and saying we need good enough governance.
Thank you so much.
Kila kijana saa hii ako na kipande. Lakini kuna sehemu ya nchi, kuna kipande sehemu ya nchi ambapo vijana hawana ID.
But within Will they be able to bring the good governance which you people you are fighting for?
Yeah, they will bring good governance that we are fighting for. Kuna tu shida nataka nielezee, unisikize pole pole. Mimi wakati ninapoenda kuangalia pale vijana ama wakati naenda kuulizia pia waniweze kunishikilia mkono, it was very embarrassing for me kupata one family with five children hawana ID and they have applied 3 years ago. 3 years ago, a family there in Ruiru, hapo kwa reli. Nilienda pale nikaongelesha, akaniambia hata hatuna ID. Nikamwambia the reason behind, wakasema ID haijatokelezea, which means there is a part of the country where you can apply an ID and you get immediately within 3 to 4 weeks. But there is a certain part of the country like Ruiru, but it's the largest constituency in Kenya, and somebody applies an ID but it's not coming, which means at the end of the day we need to fight for good governance. Hata kama wanatufinyilia wengine wasipate ID, lakini we need good governance, and good governance comes with having the identification card and the voters, we were registering as a voter. Yes.
Kenyan says youth are not serious in politics. They are used as a bridge by the politician, big politician, to cause maybe demos ama kwenda kuharibu mikutano and everything, but their purpose is not even achieving the good governance or maybe the seats.
Thank you. Wengine wanatumika. Wengine wanatumika kama goons. Tumeona some parts of the country. The youth not really the whole country.
It's like the whole country because ukienda kila mahali unapata kukuwa na mikutano, unapata youth ni wao wanatumika kwenda kufanya mikutano ya watu isiendelee vizuri.
Yes. Mimi naona vijana wanatumika wengine na kwa sababu hawana kazi.
And these vijana ni wao wanatafuta the good governance, but ni wao bado wanatumika. Will they be able?
We always have the bad element of the youth. We will not always be perfect, all of us. We will always have the few bad elements. Even in the police, not all the police are bad. Even the politicians, not all the politicians are bad. But we always have the few elements. Then, pale 2027, unajua sasa tunapiga tu gumzo gumzo. 2027 ndio mtajua hata vile youth watatokelezea. The youth are the ones who are going to be polling officers. They are going to be the clerks. They are going to be the agents. And nobody is going to steal a vote.
You as a youth.
Watatokelezea kabisa kupiga kura. Yes, and they will guard the votes. Yes.
You as a youth, how do you maybe advise youth in politics?
What I'll advise the youth is tutokelezee, tutafuta uongozi. Najua hatuna pesa. Hatuna pesa ya kuweza
But wanasemanga ya kwamba Sunkuli akikuja mpatie 100, huyo ndiye kiongozi. Sunkuli akikuja mpatie 50 bob, huyo ndiye kiongozi. Yes, na ataimba wimbo yako hadi mwisho, hadi pale kilele.
Kuna wengine wanatumia bado ile msemo wa kusema mkono mtupu haulambiki. But that is wrong. Mimi naweza sema, wacha tuende na slogan. Naona hata nikiongelesha wananchi pale Ruiru, nikienda pale Gatong'ora Ward, pale Gitothua, pale Kahawa Wendani, vijana wananiambia, ama wale ambao ni wananchi wale Ruiru, wanatuambia sisi hatuhitaji this time mtu mwenye anatupea pesa. Mimi I don't use money. I don't use money. Sometimes I go on foot. Nikiendelea kuongea na wananchi.
Wananchi.
Labda nikifaulu nipate pikipiki ama gari kidogo shilingi 20 ama 30, because nowadays hakuna stage ya kwenda na 20 bob because ya fuel imepanda. Lakini youth are very destined for change. Na tutaona pale 2027, because haijafika 2027, watokelezee. Na watokelezee kutafuta viti. Let them come and vie for several seats.
Wakenya wanasemanga youth are jokers in politics. They are jokers. Mtu akienda pale, ananunua watch very much expensive, ananunua gari kubwa, na anaenda raha. So that's the reason why youth don't attain a lot of seats.
Not really. Unajua mind ya mtu, ya binadamu, inaendana na pia na duration of time. Hata dress code ya mtu inaenda with the, like, vile mtu ako. Like, but wacha niwaambie hivi. Itafika wakati yenye watu wanasema sasa, labda wale vijana, they are not ready. They are not really that serious kufanya nini? Ku bring the change. But kenye mi naweza sema, The change will come. Just give us that benefit of doubt. The youth watatokelezea kupiga kura. The youth watatokelezea kuwania viti. Na ndio maana mimi nimeamua kuwania kiti. Mimi itakuwa kazi yangu ya kwanza tangu serikalini. Mimi I have a TSC number. I'm a teacher by profession. I have a TSC number. I graduated 2 years ago. But hakuna kazi. Utapata wale wanapewa TSC number ni wabunge waende kupelekana, wanaenda kuchukua kama ni kama handouts. Wanakuja kupea mtu ambaye uliweza kuja kufanya nini? Kusupport.
But you people are fighting for good governance.
Yeah, we are fighting for good governance.
And enough one.
Exactly. Good governance. That is why mimi nikiwa mbunge wa Ruiru, kitu ya kwanza ambayo nitakuja kufanya ni ku create website. Ku create website ile ya kuhakikisha ya kuwa tukiwa pale Ruiru constituency, nikiwa mbunge wenu 2027, niki create website, nikiangalia mtu anaweza kuweka details zake pale. Si eti ni ile details yenye ina infringe security rights, ina breach security rights. Lakini ile yenye, for example, mwanafunzi anaitwa Catherine Wangari. Akiweka pale details, labda ni mwalimu, aandike he is a teacher. Year of graduation 2013. Ward gani, tuseme Githothua, na namba ya simu. Haya, huyu anaitwa Kevin Mutuku. Profession yake ni daktari. Year of graduation 2012. Namba ya simu na ward. Pia yule kijana, kuna wenye amefika form 4, labda anaitwa Kevin Maina. Amefika wapi? Form 4. Na year of the namba ya simu na ward. Wakati kazi zinatokelezea, for example, Kenya government ina announce, wanasema wanataka 20,000 teachers. Pale Ruiru tutaingia tu pale kwa website. Tunaangalia, tunasema how many unemployed youth who are in the teaching profession hawana kazi. Hatuendi sasa tunasema, hatuendi tena kuitisha tu nani hana kazi, ama nakuja nikupee wewe because umenisupport. Tunaingia pale kwa website, tunaangalia tuko na walimu 50, tuko na walimu 100. Tunachukua wote na tunaweka. Si ati ile nakuja nampea mtu TSC letter, mtu mwenye graduate 2025, na kuna mtu wa 2013 hajaipata PNP. Becomes very hard. The same applies to all those wenye hata amefika form 4. Pale kwa website. For example, kama tunafanya ujenzi wa barabara, kuna vitu zingine haihitaji labda uende darasani. You just, kama kuinua bendera peke yake kuonyesha kuwa barabara inajengwa hapa. What you just need is go back to the website. Unaangalia pale kuna kijana ako Gatong'ora ward, ama ako Kahawa Sukari, ama ako Kahawa Wendani. You just extract the name. Unampigia kijana, "Hello, are you available for this job?" Anasema, "Siko available." You go to the next person so that everybody is covered. Na hapo ndio mambo tutakuwa vizuri.
Wakenya wanasemanga mtu akitafuta kiti anakuanga na lugha tamu sana. A very sweet language. It is like a sweet mouth ya kufanya politics. Lakini wakati umeingia na umeapishwa kuwa kiongozi ama mbunge wa Ruiru, definitely you have a big change. That these people will not be able to access you, phone call will not be receiving.
Mimi nakubaliana sana na hilo. Kitu ya kwanza, environment has been really polluted. Wameharibu mazingira sana. Watu ambao wameharibu mazingira yetu ni wale ambao wametutangulia. Utapata kiongozi, unapata kama mimi saa zingine nafanya door to door. Like not door to door ya kwenda kwa mlango, lakini saa zingine nikipata wazee naongelesha pole pole. Mwingine ananiambia kuna mwenye alikuja akiwa MCA wenu. Alikuja na hii strategy. Akakuja kutupersuade, alikuwa kijana mdogo, tukasema wacha tumshikilie. Wakati aliingia hiyo kiti, aliweza kusahau wananchi. Hiyo inakuwa shida zaidi, inakuwa shida mbaya sana. Lakini mimi nataka kuambia hivi, hiyo kasumba tuitoe kabisa. Mimi nikiwa Lerionka, kama uko na namba yangu, najua wananchi wa Ruiru wengi wako na namba yangu. Na wengine nitawafikia. Mimi nikikujanga pale nikiongea na mwananchi, saa zingine unajua tunaenda digital world. Nikisha namba, nakuwa na namba yako. Hata kama sitajibu instantly, lakini nitakuja kujibu baadaye. Ili tuweze kuwa watu wa kuaminika. Tusikuwe tunakuja ile ya kusema mwanasiasa atakuja tu na mdomo tamu tamu, tamu tamu, akishapata hiyo kiti, anapotea. Wengine hata walikuwa wanasema, "Sasa wewe ni Masai. Wewe ukiwa Masai sasa si labda ukipata kiti ya ubunge utoroke mahali ulizaliwa." Nikamwambia, "Mbona? Mbona nitoroke? Mbona nitoroke? Nitakuwa na wajibu muhimu. Mimi ni kijana, niko na kesho ya kuweza kufanya nini? Ya kuweza kuchunga. I have a future to protect. Na mimi nataka nikuwe kiongozi bora. Sio bora kiongozi. Na ndio maana nasema, watu wa Ruiru, mniamini. Nitakuja kuwafanyia kazi to the fullest. Hakuna ya kupumbaza. Hakuna cha kupumbaza kabisa.
Kabisa. Yes. Asante. Twina mundu gwitwo Sunkuli Tupunya Lerionka, na nĩ wa kuma gũkũ mwena wa Ruiru, na nĩkuo arakorwo agĩkĩhũranĩra gĩtĩ kĩa ũmbunge, na no mbeũ njĩthĩ, na nĩũigua ũrĩa akorwo agĩtũtwarithia wega mũno makĩria, na tũratũmĩra thiomi icio cierĩ tũgĩtwarana mũno makĩria. Ĩtĩkĩra tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe na njĩra itũ ya SMS nĩ 0700200000, na Facebook nĩ Githima TV, YouTube oro taguo, na TV nĩ yaku no Githima TV. Tũtigĩre twatwarithania mũno makĩria na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire wega ta wega. Lerionka Tupunya Sunkuli.
Yes.
Tukuje tujue ya kwamba as a country, where are we heading in this politics or the political wave? Is it nice? Is it okay? Are we heading to the right direction?
We are not heading to the right direction. First of all, wananchi tunapumbazwa sana. Unapata wakati huu, wakati mmekaa 4 years without no development, ndio mwananchi anakuja anafanya sasa, analeta tabila, anakuja kukwaruza barabara. Hiyo ni kuonyesha kuwa wakati hizo miaka 4 zote pesa hazikukua, kwani unajiuliza kama mwananchi, kwani hizo pesa hiyo wakati haikukua? Unashangaa kwani sisi wananchi tunapelekwa aje? And we are not heading to the right direction. And that is why we need to bring change. Na change tutaleta peke yake wakati tunachagua viongozi ambao wenye uadilifu, wenye like tajriba. Si eti kwa sababu tunachagua mtu kwa sababu ni wetu. Eh? Kama Barack Obama. Barack Obama alikuwa Mkenya. He was a black African. Lakini akaenda Amerika. Akaenda kuongoza. Waamerika hawakumuona kama yeye ni mweusi. Walimuona kama nini? Kiongozi. Na wakaweza kumfanya nini? Kummold. Mimi nataka kuambia hivi. Tuachane na wale viongozi ambao si eti ni umaskini wako nayo. Utapata wanamiliki benki, wanamiliki kila kitu. Utapata Ruiru wako na shares karibu 30%. Lakini bado mtu anaenda kuwania uongozi. Si eti ni kitu yoyote amekosa. Lakini pale parliament utamwona siku moja hata akiongea. Utamwona tu pale akisema "I vote yes." Hiyo yes ya kufinya mwananchi. I vote yes. Ya gani? Ya kufinya mtoto wa
Ukituambia kazi ya mbunge, tunaenda ama tunamwona mbunge ambaye maybe the member of parliament mwenye maybe tu Wakenya wamechagua.
Yes.
His work or her work is just to vote yes or no.
Yes.
Maybe to the finance bill or to whatever.
Yes. Or to impeachment.
Or either to the impeachment.
Yes.
What do you think, or what are we supposed to be looking when electing a leader? Because akikuja huku ground, tunasemanga ama wanasemanga mambo ni different, akienda huko ataenda na atetee wananchi.
Kitu ya kwanza, kuna viongozi ambao wameweza kuonekana wakifanya kazi. Labda mtu amekuwa mbunge 2013 ama 2017 ama hizo miaka zingine, umeweza kuangalia. Ama mtu ni mbunge saa hii, umeweza kumwangalia na umeweza kuona kitu ambaye amefanya. Kando na hiyo yenye unasema amekupea bursary, kuna kitu ingine unaweza msifia amekupea? Na hiyo bursary, je, ametoa kwa mfuko yake ama ni pesa yako? Ni pesa ya mwananchi. Tutoe hiyo kasumba ya kusema kwa sababu mbunge ananipea bursary. Mimi nilikuwa napewa pia bursary na mbunge King'ara.
King'ara.
Mwenye ako saa hii. Ananipea bursary. Na bursary ambayo tunapewa pale unapata ni 7000. Lakini mimi pale nalipa 216,000. Ni kidogo, lakini ninashukuru. Lakini nataka niulize mwananchi. Unatoka pale unaenda kupanga laini. Unapanga laini siku 2. Watu wanachukua bursary saa 6 usiku, wanapanga laini pale kwa chief. For example, kwa watu wa Biashara Ward. Unaenda saa 6 asubuhi. Unapanga laini, unapewa namba. Unaingia pale, unapata, unaenda kuchukua, kuweka forms, kuchukua ile original forms saa 12 ama saa 3. Hapo umepoteza usingizi. Hapo pia umepoteza saa. Na pia saa zingine pia wenye wako kazi, hiyo siku wanaenda off. Unataka kuniambia hiyo ni kitu muhimu sana ya kufanya? Tena wakati wa kurudisha bado unapanga laini the same. Siku ngapi tena bado? 2 ya kurudisha saa 6. Siku ya kukuja kuconfirm bado ni siku ngapi? 2. Kumaanisha kwa Ruiru tunapoteza siku 6 ama siku 7 kwa kwenda kucollect bursary. Ndio maana mimi nimekuja na hii wazo. Mbona mbunge anapewa zaidi ya milioni 200 katika NGCDF? Lakini unataka kuniambia hiyo milioni 200 ndio inakuwa kwa bursary peke yake? Ndio maana kiongozi Lerionka Tupunya Sunkuli amekuja na hii wazo ya kuwa, mbona tusifanye shule za Ruiru zikuwe free? Tusikuje kukupangisha laini. Mimi ninataka kuambia watu wa Ruiru, mimi sitakuja kuwapea bursary.
Nitapea watu wawili peke yake bursary. Kwa sababu gani nasema watu wawili peke yake? Shule za primary na secondary zote kwa Ruiru zikuwe free. Twende pale shuleni, tuseme for example kama Gladways. Gladways is a private school. Wanasema for example wanaitisha chakula kwa wanafunzi labda 15 shillings ama 20 shillings a day. Mbona tusiende pale kuliko mzazi ukuje upange laini pale uchukue 3500 ya check? Mbona tusiende pale shuleni tuangalie ni nini inahitajika, wanafunzi ni wangapi? Tuweze kuangalia tuone kijana yupi tutampea supply, asupply chakula pale aweze kufanya nini? To make education ikuwe free. Wale watu wawili ambao nilikuwa nasema watu wa kupea bursary ni mtu yule, for example mtoto hayuko Ruiru, kwa sababu mimi nitamake Ruiru education ikuwe free, be it public, yani be it primary and secondary.
Even And secondary.
And secondary. Yule ambaye atapewa bursary.
But you see, ukienda in the National Assembly, utapata kuna hiyo pesa ambayo inatengwa ya masomo for the NGCDF and whatever. Utakuwa unaipeleka wapi when you will make the education free?
Hiyo pesa yote ndio inafaa kuenda wapi? Kwa mashule. Kumbuka,
But in the newspaper today, even if you see the NGCDF, we have seen a lot of schools wakilia, wakisema ya kwamba kuna madeni. Yesterday the same case with the university, wanasema kuna madeni.
Yes. Na utapata pale bado president anasema education ni free. Watu waende wapi? Watu waende shuleni. Mwananchi wa Ruiru, women rep anapeana bursary. MCA through the governor anapeana bursary. Mbunge anapeana bursary. Mimi nataka tuunganishe hiyo yote ya women rep. Hata sitaki ya Kenya mzima. Mimi nataka ni to deal na Ruiru. Ruiru to deal hivi. Hizo pesa zote zenye tunafaa kuwapea bursary, mimi nitawanyima. Tuunganishe ile ya MCA through the governor na ile ya women rep, for example anapeana Biashara ward, anapeana milioni ngapi? Tuunganishe hiyo yote, tuweke pamoja, tupeleke pale shuleni. Wale watu ambao watakuwa wanapewa bursary peke yake ni yule mtoto wake hasomi Ruiru constituency. Unaweza kuwa mtoto ni wa Ruiru, mzazi wake ni wa Ruiru constituency, lakini ameitwa Naivasha ama ameitwa Kiambu. Sitakwambia Kiambu yote itakuwa free. Nitakwambia watoto, yani wale watoto ambao watakuja wanapewa bursary ni wale ambao wanasoma shule zingine sio ya Ruiru constituency. Mtu wa pili ambaye atapewa bursary ni yule anasoma university. Wacha tu yule ambaye anasoma university akuje tumpee bursary. Yule anasoma masters, yule anasoma PhD, na yule pia anasoma degree, tuweze kumpea backup kidogo.
Asante, Sadakta.
Yes. Yes.
Which impact will you bring to Ruiru constituency?
The impact I'll bring to Ruiru constituency, vile nilikwambia, number one is free primary and secondary education. Tuweze kuconsolidate hizo funds zote, tuweke pamoja. Hiyo free scholarship itakuwa pamoja. Number two, tunataka kupigana na madawa za kulevya Ruiru. Hatuwezi pigana na madawa za kulevya hapa Ruiru kama tunawaombea vijana wetu. Vijana wetu wamebugia katika madawa za kulevya, unapata wengine wanakunywa bangi, wengine ni dawa, wamekaa kama kichaa. Wengine pombe kila saa, hata asubuhi mtu amekunywa pombe. Jinsi ambayo tutapigana katika hiyo dawa za kulevya, katika ile NGCDF allocation, mbunge akitoa for example 10 million, mimi nilisema ni tutoe 10 million 10 million peke yake.
10M.
Tuweke pale vijana, tournaments, tournament pale Ruiru, tournament pale Githurai, pale Mwiki, pale Gatong'ora, pale Gitothua na pale Biashara. Hizo ward zote tushikanishe pamoja, under 16 na wale wengine, tupate hao vijana wanafanya nini? Wanaweza kuparticipate kwa tournaments. Wana participate kwa tournaments kama for example football, ama pia hizi tennis ball, handball, vijana kwa wasichana. Ile 10 million itakuwa inakata for example a stipend for the managers. Haya, pale tutengeneze pale courts za kuchezea. Tutengeneze each and every ward, the eight wards ama the seven wards ya Ruiru. Tunapatana? Tutengeneze ka court ya kuchezea mpira. Pale ita create employment. Utapata kijana pale asubuhi anaamka anaenda wapi? Practice. Mchana anauza mayai yake hapo because watu wako kwa tournament, watu wanacheza football tournament. Each and every 6 months tunapeana hiyo, for example, 5 million. Si ati tunapea timu imeshinda, hiyo ndio tutakuwa, for example, tunapea wewe una participate, uko na hii team. At least at the end of the day, hata ukisign 2000, si mbaya, si bure kushinda wewe kukaa tu kwa nyumba unaongojea pesa kwa sababu babako ako na ploti, unaongojea pale pesa. Unaona? Itakuwa tofauti. Ndio maana mimi nitakuja na tournaments. Hiyo tournament ndio italeta vijana kwa pamoja wa Ruiru. Itapigana na drug abuse kwa sababu vijana watakuwa busy, hawatakuwa na hiyo company ya kwenda kukunywa glue ama kukaa kwa bridge bila kazi yoyote. Na yule ambaye ako na kazi kidogo, ile kidogo ya mayai, For example, kama anapata labda 300 kwa siku ama 200, labda wengine hata wanapata 100 kwa siku kwa kuuza tu mayai, profit. Wengine wanauza njugu. Akiwa pale tournament, akiwa anapiga pale tournament, maybe at the end of every month assign 2000 kwa pale NGCDF, hiyo kitty, hiyo NGCDF ya kusupport vijana, haitakuwa bure. Wengine wataanza kujisimamia, si eti ile mzazi, mwanafunzi anakuja anakuambia hata I need even something like socks, ile anafaa kujinunulia, ama ile mchango ya sadaka kwa kanisa, hatahitaji tena, kwa sababu atakuwa na kitu yake kwa mfuko, na hatapata muda mwingi ya kwenda kukimbia, kukunywa drugs, pombe na hapa na pale. Ndio maana mimi niko na hiyo wazo.
Asante. Sadakta sana, Mheshimiwa Tupunya Sunkuli. Yes. Lelionka. Na tunaenda vizuri tena zaidi. Mwirori, tukamba gwikirio kidogo, na nĩ twagĩkorwo twĩkĩarithana no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo twĩkĩmũrĩka na twĩrwo njĩra ĩrĩa tũrathiĩ na mbere ya ũteti ti njĩra njega, na nĩ tũgũkorwo twĩkĩmũrĩka na tũtigĩrĩre atĩ maũndũ maingĩ nĩ tũgũkorwo twĩkĩmamũrĩka wega ũrĩa kwagĩrĩire. Tũkũhũmũka, nĩ tũracokereria.
Gĩkĩ nĩ Gĩthima TV, gĩthima gĩtahũaga.
Ũhoro ũkĩrĩ haha. We ũracaria handũ ũngĩta haku, ndũkagiĩke rĩngĩ nĩ amu Modishoms Properties twĩ haha nĩ ũndũ waku. Twĩna mburoti cia 50 by 100 iria ciĩna ready title deeds mwena wa Musingini Shopping Center Matuu, iria tũrendia na thogora wa 215,000 ũkĩrĩha na cash, na thogora wa 245,000 ũkĩrĩha na installments ya mĩeri 6. No ũtũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru Town, opposite main stage, Nyongo Plaza, second floor, room H6, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0140057733 kana 0713015994 waranĩrie na ithuĩ ũmũthĩ. Modishoms Properties, your journey home starts here.
Mwathani ndakũhoya ũtũre ũngitĩire matukũ marĩa mothe ngũtũra thĩna ndirĩ ũndũ na
Wow, wow, marĩtwa makwa nĩ Paul Weru. Ũngĩenda kũnisupport ũini-inĩ wakwa, tũma kiugo Skiza kũrĩ 952 10 300 kana 952 10 301, ũtũme kũrĩ 811. Na ũmenye gũkũ nĩ gwa Gĩthima TV kũrĩa matacagũraga aini.
Matukũ marĩa mothe ngũtũra thĩna, ndirĩ ũndũ na ũmwe ingiuga atĩ ndũrĩ wanjĩkĩra, nĩ tondũ hinya waku ũtũraga igũrũ rĩakwa.
Regno Properties Limited nĩ kambuni namba ĩmwe harĩ wendia wa mĩgũnda ĩrĩ na ready title deeds, na rĩu marĩ na project njega mwena wa Juja Farm kũrĩa marakwenderia ciringi mirioni 1.8 ĩrĩ kũndũ kũrakũra narua. Nakuo Kamakis Gĩkumari mĩgũnda ĩno tũrakwenderia ciringi mirioni 1.4, deposit ũkaigĩrĩra 10%, icio ingĩ ũkarĩha na ihinda rĩa mwaka ũmwe. Mwalimu Farm nakuo tũrakwenderia ciringi 749,000, deposit ũkaigĩrĩra ciringi 100,000, icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora. Matu nakuo twĩna mĩgũnda mĩega ya ciringi 249,000, deposit ũkarĩha ciringi 50,000, icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩtinangĩtio na icunjĩ nginyanĩru biũ cia mũigana wa 50 by 100 na ĩgekĩrwo beacons, title legit, maĩ, thitima na neighbors marĩ kuo nĩwe metereire. Kwa ũhoro makĩria tũcerere wabici-inĩ citũ mwena wa Juja City Mall, second floor, room F84, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0769 01 01 01, nĩyo 0769 01 01 01.
Ũka gũkũ Regno Property tũhotithie kĩroto gĩaku gũkinyanĩra, wĩgwatĩre mũgũnda.
Regno Properties Limited, enabling dreams.
Ũndũ no wĩkĩke ihinda o rĩothe, kũrĩ ũndũ wĩkĩka mũtũrĩre-inĩ waku, ũndũ mwerũ nĩ ũgwĩkĩka, tondũ Ngai arĩ muoyo ũrĩa wĩkaga maũndũ. Ikara wetereire, kũrĩ ũndũ ũrekĩka ihinda o rĩothe, ũndũ no wĩkĩke.
Mwĩroreri wakwa, mũrata wakwa, mwendwa wakwa, marĩtwa makwa nĩ Bishop JJ Gitahi wa Dorokasi. Rwĩmbo rũrũ ngũreheire rwĩtagwo Ihinda o Rĩothe. Ndakũinĩire nĩ kũmenya kwĩ hĩndĩ meciria ma mũndũ matabataraga nguo kana irio kana mbeca. Kwĩ hĩndĩ ngoro ya mũndũ ĩtabataraga kĩndũ kĩngĩ o tiga kĩrĩgĩrĩro tu gĩa kwĩrwo atĩ rũciũ maũndũ nĩ magakorwo me mega. Na nĩkĩo rwĩmbo rũrũ ngwenda ũingĩre thimũ-inĩ yaku wĩkĩre *837*85#, o rĩngĩ *837*85#. Rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, wokĩra ũkaigua atĩ ihinda o rĩothe ũndũ no wĩkĩke, na ngoro yaku ikarage yetereire atĩ ihinda o rĩothe kũrĩ ũndũ ũrekĩka na kũrĩ ũndũ ũgwĩkĩka.
Ũndũ no wĩkĩke ihinda o rĩothe.
Ĩ hihi nĩ wĩriragĩria kũiga wĩra waku wa maũndũ megiĩ ũthaka na ũgemu no ĩndĩ ndũrĩ na skills? Ndũgatangĩke rĩngĩ nĩ amu ithuĩ Zebu Beauty and Technology Training Institute twĩ haha nĩguo tũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Ũka gwitũ tũgũbundithie kothi ta nail technology, beauty therapy, hairdressing, barbering ona massage nĩguo ũtaũkwo nĩ maũndũ megiĩ kũmoya mũndũ. Ũkobundithio nĩ ataaramu a mwanya na mohĩgĩrĩire na ũhũthĩre indo na macini cia kĩrĩu. Haha Kahawa West hakuhĩ na roundabout nyũmba-inĩ ya Kahawa View Plaza harĩa bengi ya Equity Bank.
Gĩkĩ nĩ Gĩthima TV, gĩthima gĩtahũaga.
Mũno mũno makĩria we mwĩroreri wa Githima TV, gĩthima gĩtahũaga, nĩ twagĩcokereria thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kĩana rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya Gĩthima Gũgĩthera, na ngaicoki ngatho nĩ wothe ũrakorwo ũgĩtwana na ithuĩ kũrĩa nginya ũkorwo ũgĩ comment ũkiuga ũrĩa tabarĩra ĩragĩthiĩ na mbere, na ngaicoki ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ waku na ũkorwo ngĩkwamũkĩra wega mũno makĩria. Ndĩna Lerionka Tupunya Sunkuli ũmũthĩ ndirerũma rũrĩmĩ, tũrathiĩ tũthiĩte wega ũguo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ngagĩcoki ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũtwana hamwe nawe. Enda gũkorwo ngĩhutia imwe cia ndũmĩrĩri cia andũ arĩa marakorwo magĩtwarĩria. Hena mũndũ ũgwĩtwo Lepaliana Lepalan Emmanuel, wishing you all the best, hivyo ndivyo amesema. Tuko na Keua Rafael, you are equal to task kiongozi. Muturi wa Kayora anasema tuko pamoja sana. Ann Barton Singer na yeye anasema bado tuko pamoja. Tuko na Elik Lendama na yeye anasema ako tuned kabisa. Tuko na Wanyoike Clan Msanii Kinyozi tuned, Louis Mwende Kamau, Jason Lepalan, Mary Full Force Wangui, tuko na Keua Rafael, tuko na journalist, tuko na Eswaboy, tuko na Victor Lekula Mutongosi na Kisasi Lekishon, wote wako mitamboni. Na yote nashukuru na tunaenda vizuri tena zaidi na tunaendelea na program ya Githima Gugithera. Yes, today is English and Kiswahili and Kikuyu. We are mixing zote zote zote, tũgatwarana mũno makĩria na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno wega ta wega. Tuko na mbunge muwaniaji wa kiti all the MP aspirant of Ruiru constituency, that is Lerionka Tupunya Sunkuri. Tunapelekana vizuri tena zaidi na tunawasiliana na yeye moja kwa moja tukijua ya kwamba his dream with Ruiru constituency ni gani na kũragĩthiĩ atia mũno makĩria. We still talk more about the politics in this nation, the way things are going, the political party he is supporting, and about whether the Kenya is supposed to be looking for the which political party or the political party wave or the strongest political party in Kenya. Is it how Wakenya wanafaa kuchagua either the political wave ama ni gani? Lerionka Tupunya Sunkuri.
Yes. Yes.
Tuanzie na ya political party.
Which political party are you supporting?
My political party that I'm supporting, that I'm in at the moment, is DCP.
DCP, that is
Democracy for Citizens Party of His Excellency Rigathi Gachagua, the People's Deputy President.
Exactly. Simamia hapo nikuulize swali moja.
Yes. Yes.
Katika Ruiru constituency, we can see that we have so many aspirants of member of parliament with the DCP party and other political party.
Yes. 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 Yes.
Why do you think you yourself, you are the suitable candidate for Ruiru constituency and to lead the Ruiru constituency?
First of all, the whole country, Kenya mzima, is craving for change. And when it's craving for change, it's craving for fresh leadership.
And the fresh leadership will be brought by the DCP?
Fresh leadership will be brought by the DCP party, and not only by the DCP party, but the fresh blood, Lerionka Tupunya Sunkuli.
Simamia hapo. The fresh leadership will be brought by the political party, that is DCP, And the youth.
and the youth. Yes.
And that is Lerionka Tupunya Sunkuli.
Yes.
Why do you think that DCP will be capable of bringing the change, maybe in the Ruiru constituency, yet we see the party leader of DCP, he was there in the government before he was impeached.
Yes.
But the people of Kenya are saying that they didn't see impact with Rigathi Gachagua.
First of all, being a deputy president in Kenya is like, I don't think it's a very good thing. Being a deputy president, you work in the mercy of the president. Because it's very hard for you even to make some orders. Because if the president is not in line with you, definitely you will not always go hand in hand with the government.
So you want to tell us that Rigathi Gachagua was working under the mercies of President William Samoei Ruto?
He was elected as the deputy president, but now you see the president is usually the one to decide what to do.
But some people say he was not elected, he was appointed.
He was not appointed. He was on the ballot. When
During his impeachment, we heard that he was appointed, he was not elected.
Who appointed him?
The president.
What if Ruto did not put him as a, what? Let us consider. Si angemweka Kindiki basi, if he was appointed. Kindiki is the one who is appointed. But the guy Gachagua was there on the ballot. Picture yake ilikuwa pale. That means he is elected. He is the elected deputy president. Yes. We did not see the picture of Kindiki.
And why
Kindiki is an appointee. He's a government official. He's just an appointed, like Musalia Mudavadi. So they cannot even do anything at the moment.
His accusation was, he was very tribal.
yes, He was not tribal. Everyone is tribal. Everyone is No, everyone is.
Are you tribal?
Let me just.
Are you tribal?
Let me say.
Yourself, are you tribal?
Let me say this.
No, yourself, are you tribal?
Let me say this.
Are you tribal?
Let me say this. I'm coming there.
I want you to clarify. You have said everyone is tribal. Are you tribal?
I'm saying everyone is tribal. Everyone belongs to a tribe. So everyone is tribal. I'm not saying tribal in terms of, okay, or hating this other person and loving this other person. No. Tribal means the reason why you are identified as Maina is because you belong to Gikuyu. The reason why I'm called Lerionka is because I belong to a certain community. We accept that. That's why in Africa we have countries. Like Kenya, you will be called a Kenyan. That is not being like you love, like you hate other countries. When you say I'm a Kenyan, you don't have to say that you hate other countries. You love them.
But do you believe in DCP party and the party leader Rigathi Gachagua, yet he was in the government, and Kenyans did not benefit with anything, especially the Kikuyu community?
Yes.
And one, he was there singing the same song with the government, saying that United Democratic Alliance will bring a big change in the country, yet the Kenyans did not see or experience any change.
Yes.
That is economically, employment that is used, even the bottom-up economy.
Yes.
The business people did not even experience even a single change.
Yes.
Yet he is there with a political party, and he is saying this political party will bring changes.
Yes.
Lerionka Tupunya Sunkuli is saying that the DCP will bring a big change and a big difference in Ruiru constituency.
Yes, definitely. You see, when Rigathi Gachagua was the deputy president, he was in the choir. In fact, he said himself, he was in the choir. And the choir master was William Ruto.
Do you think even you, when you will be elected, and maybe 90% of the member of parliament in the National Assembly will be from the DCP party, do you think you people will not be in the choir?
Yes, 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 You will be in the choir, but you will have to sing a chorus or a song that moves well with the people. That is why our slogan
And that is what happened. And that is what happened with Rigathi Gachagua. That's the reason why he was in a choir.
That is why our slogan is Sikiza Wakenya.
Sikiza Wakenya.
So you have to sing a slogan that you have to sing a slogan or a song.
But you will be in that choir. But you will be in that choir
I'll be in the choir that sing a song that is well conversed with the people.
singing. Was Rigathi Gachagua in that choir? Did we benefit in that choir?
Which choir?
The one you have told us.
That was back then.
What do you think? Will DCP bring any impact or any difference from that choir? Is there any difference?
I cannot.
Because you have told us Rigathi Gachagua, he was in a choir.
Yes, yes, yes.
Now, here he is. He has a political party.
With him,
You people, you not be in that choir.
which choir now?
DCP choir.
We will be in DCP choir, and DCP choir, DCP, the DCP song is now Skiza Wakenya.
Singing the same choir, the same song.
So we have to listen to the people.
Sikiza wa Kenya. Will you be able to be skizaring wa Kenya?
Of course, of course.
Yet the political party, the political leader, he was accused being tribalist.
Uh-huh. Let me say this. He was accused of being okay.
He was not a good listener.
Let me say this. He was accused of being tribalist. I cannot degrade that.
And even not a good listener.
He was accused, but who is tribal? Between William Ruto and Rigathi Gachagua, who is more tribal?
I don't know. You can maybe tell us.
How many CEOs or board of directors who are appointed by William Ruto? Who was appointing the cabinet secretaries? Is it Rigathi Gachagua or William Ruto?
But they were in an agreement. They were in an agreement.
They were in agreement, yes.
Gachagua brought his, president brought his.
Yeah, uh-huh. Even if they were in agreement, even if
Musalia Mudavadi brought his. Because the political parties were merged.
they were in agreement, but the decision lies with the president. All the masses, that is why everything has to be decided with the president. But let us not deviate into that because when yeah, yes,
I want you to clarify something about your political party and the party leader, that is Rigathi Gachagua.
yes, my party.
Do you think the changes will be brought in this country, even if or if the DCP qualify to be the most popular party in the country?
Uh-huh, mm-hmm, mm-hmm, yes, yes,
Yet the United Democratic Alliance was the most popular party during that time, na ikawa na viti mingi sana.
uh-huh, mm-hmm, mm-hmm,
The way now the DCP is heading to, do you think Kenyans will benefit?
yes.
The poverty, the economic wise, the business wise, the education, health sectors, the industry sectors.
Let me talk as let me talk as an individual.
Will DCP bring any change?
Let me talk as an individual. I, as a person, as I have my plan for the people of Ruiru, when elected as a member of parliament, yes, at that umbrella, that is a vehicle to carry me to the election.
Under that umbrella of political party, that is DCP.
Are you getting me?
Gari inaweza enda safari bila betri?
Haiwezi enda bila betri. And the betri, yes, yes, but still,
Haiwezi enda. And that's the reason why Sunkuli ako na betri ya DCP. But the battery is the one which determines whether the car will power on.
of course, what do you think is wrong with DCP?
I don't know. You are the one who is supposed to tell us.
There is nothing wrong.
You are the one in that political party.
There is nothing wrong.
You are the one who is in that political party.
Then there is nothing wrong with the political party. You tell me, pinpoint any problem in DCP, then I'll clarify.
I don't know. You are the one in that political party.
That is why I love DCP. It listens to the people. As we listen to the people, we are protecting the citizens. That's why tunasema, that's why tunasema, that is why tunasema tunasikiza Wakenya tukilinda ground.
But the party has not lasted for long. It's a new political party.
Yes, that is the voice of the people at the moment. Yes, it will have to listen to the people. If it means maybe a point of Rigathi Gachagua or maybe argument to do with Rigathi Gachagua, maybe you can invite him to the show. You can talk on his behalf. Let me not be his lawyer. Let me not be his spokesperson. He has his spokesperson. But if himself, he can be able to protect himself.
He is your political party leader.
He is my political party leader. But yes, that is the point.
And you are singing the same chorus, DCP Skiza Ground.
But now tell me any wrongdoing of being in DCP.
My question was not about the Rigathi Gachagua.
Yes.
Will it bring any difference in Ruiru?
It
Or maybe Ruiru will still stick the same Ruiru the way it is?
give us that.
That is business.
Yes.
That is licenses.
Yes.
That is all about the bottom-up economy, education, roads, and health sector.
Yes.
And maybe even the poor leadership in Ruiru constituency right away.
First of all, let us not even talk about the bottom economic model because I didn't believe in that.
Why? But the Rigathi Gachagua was part and parcel of it.
You was there, but I was not there.
And right away, now you people, you are telling us to Sikiza ground.
By the way, back in 2022, I was not in UDA. I was in ODM. By the time Baba went and betrayed us when we told him to stay away from the Gen Z demonstration, We told him, "Baba, stay away. We will go, you have fought a very good fight. Give us now the chance to fight for you." But he betrayed us. He went and dined with the now the oppressor. That is why I decided to shift my political realignment. And despite the fact that they went and realigned themselves with Ruto, that do not match with me. That is why I cannot even consider UDA as my political party.
Haya, Exactly.
Yes.
Let us go on this direction. Twende huko Ruiru constituency.
Yes.
Mahali unatafuta kiti cha mbunge.
Yes.
The bottom-up economy was brought by the government in Kenya, that is United Democratic, and that is Kenya Kwanza.
Yes.
Right away, the business is not doing well.
Yes.
People are crying day and night.
Yes.
People are struggling.
Yes.
Tukienda kwa the matatu sector or the transport sector within Ruiru constituency, you might find people are trekking all the way from maybe OJ wanaenda hadi Ruiru, all the way maybe from Ruiru to Bypass, from Bypass to Githurai, kutrek.
Yes. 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 Exactly. Yes.
How will you revive these sectors, that is business sector and the transport sector?
First of all, in the business sector, may I talk to the business persons, more so in the biashara world.
Ni mahali unasikiza sasa.
Yes, mahali nasikiza sana.
Mahali mnasema mnasikiza.
Yes. First of all, those people wanaumia sana na licenses. And that lies with the county government. Unapata wengine before the time of Uhuru, wengine walikuwa wanalipa something like 5,000, 5 something, 5,000. The list now, the other ones are now paying about 10,000. But we need to consider them. Let me promise the people of Ruiru constituency that in liaison with the county government, they have to reconsider. Unaona?
Is it is it the good enough governance in Kiambu or the bad enough governance in Kiambu?
They have to reconsider the licenses. Kiambu is not doing bad in terms of the county government. It is really trying, but I only want
The business sector, is it under the county government or the national
They work hand in hand.
government?
Who gives out the licenses?
It is the county government.
Yes, that is why they work hand in hand. Even if there is something to do with national government, there is what is there in the county government, because they have to issue out licenses. But unapata license iko juu sana. Unapata mtu mwenye anatengeneza viatu pale, tuseme pale gate mbili, pale hapo Mulika Mwizi hapo pale, analipa a lot of taxes, na huyu ni mtu anatafuta tu 20 bob, 30 bob kwa kutengeneza kiatu, kuweka kiraka, and analipa taxes a lot. We need to consider.
How will you revive this?
Reviving that is talking about having a stakeholders meeting with the county government to let our business community, let us talk, let them give us.
We have seen this happening day and night.
We need now solutions.
But no solution which has been found.
That is why I'm here now to bring the solutions. If I'm given the mandate as the member of parliament for Ruiru, that is will be my work. My work is not going to sleep.
Do you think you are the suitable candidate?
I am very suitable for that position of member of parliament.
Reason being?
Reason being, I'm a fresh blood, I'm a fresh start. I don't have anything to go and fight for, like businesses and so on. I'm going to only to fight for the people of Ruiru constituency. Yes, fairness. In Ruiru constituency, we live in with all tribes. That is why somebody can wonder, why is this Masai coming to vie here in Ruiru constituency that is perceived of the Kikuyu people. Ruiru constituency has all tribes. Iko na Wakikuyu, iko na Wakisii, iko na Wamasai, iko na Wakamba, all tribes, and the Luhyas are there. So, for the people of Ruiru, elect Lerionka Tupunya Sunkuli as the member of parliament, and he will bring change.
Will he benefit from your leadership?
It will benefit from my leadership. I don't want to go, for example, Moraa is going to the CDF to go and collect bursary, or maybe to go and seek help from the NGCDF office, and he's told, oh, they check the name, you are called Moraa, oh, you go this way, you are called Maina, you go this way, you are called Omwami, go this way. We don't want that. We need fairness. Yes, we love each other. That's why mostly for me, I love the people of Kikuyu. I love the Kikuyu community. The reason why I love the Kikuyu community is when somebody buys a cow in the Kikuyu community, the other neighbor decides to grow napier grass. Reason behind, he has already seen a market for the napier grass, because the cow will be able to eat. Another person anafungua nini? Mahali ya kuuza maziwa. The reason behind, atanunua ile maziwa kutoka kwa ule muuzaji ng'ombe, alafu akuja auze. That is what I love. We love each other, at least coordinating together and being together. And that is why I love Ruiru constituency.
Let us be together. Let us love each other. Let us bring the change of Ruiru. We need fairness. We don't want these things of, like, for example, ati tunapendekezwa hapa na pale, hawa wengine wanafinyiliwa, hawa wengine wanaona ni kama wanafinyiliwa and so on. We need fairness. And there is something we have not talked about. Security sector in Ruiru constituency.
Before we go to the security sector, I wanted us for you to answer in this diversion.
Yes. Yes.
In Kiambu County, tunaona watu wengi wanalia wakisema the health sector is not well diverse, it is not working, SHA is not working, and the condition of these hospitals, the levels of the county government, haiko sawa.
Yes. Yes.
You as a member of parliament, you have told us that member of parliament work hand in hand with the county government.
Yes.
Which changes will you bring? Or maybe the DCP party, that is your party umbrella, which you'll be using 2027.
Let me not talk about for the DCP party. Let me talk about Okay, that's my umbrella.
But that is your umbrella. That is your vehicle towards 2027 journey.
Yes. Definitely they will have a plan.
And when you win, you'll be one of the member of parliament with the DCP party.
Exactly. Yes.
That's the reason why I'm asking you via the DCP party, because that is what you have told us, that you are supporting the party.
Yes. Yes. In liaison with the county government, ukienda pale Ruiru,
Hakuna kama uko independent singeguza, ningekuuliza kama Lerionka Sunkuli Tupunya uko peke yako unasimama independent.
no, yeah, exactly. Ukienda, yes.
Now that is where now we could not have been able to ask you about any political party. But you have told us your vehicle for towards 2027 is DCP.
I'm saying yes. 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 I'm saying
With the DCP, will you be able to revive the health sector?
yes, with the DCP will be able to revive the health sector. But I said let us peg it down to Ruiru constituency for me now as the member of parliament. So, in liaison with the county government, you have seen Ruiru Hospital. Ukienda pale wote unaweza pata ni mahali pengine nyasi inamea.
We saw the
Wengine hata wanaogopa kwenda Ruiru, by the hospitali pale Ruiru. Wengine wana opt kwenda KU referral hapa, wengine wanaenda National KNH huko pale pole. The reason behind is there is that fear that if I go to Ruiru Hospital, it's a public hospital, I will not get help. Maybe laini SHA itafanya, maybe something of the sort. There is that fear. Then the people are talking, they are just some mamas wanasema, "Ah, Ruiru ukienda hata unaweza kufa." Reason behind, maybe I don't know. But in liaison with the county government, let us revive Ruiru. Let us bring the change in Ruiru. Tutengeneze infrastructure, kama ni oxygen plant tutengeneze, kama ni dialysis something watengeneze, tutengeneze pamoja, ndio Ruiru ikuwe nini sawa, ndio hata mtu akienda hospitali anaitrust, ana feel, ah, mambo iko sawa, unaona? So that is why I love it when there is fairness, when there is good development in Ruiru in terms of health sector, mambo ikuwe best.
Kabisa.
Yes.
Now we go to the security sector.
Yes.
In Ruiru insecurity ni kubwa na watu wanaogopanga kwenda maybe kuishi vijiji zingine, wanasema insecurity, insecurity, they are crying day and night. And in Ruiru tunasikia ya kwamba on last Saturday about the vampire, sijui watu wanaumwa, sijui kunaenda nini.
Yes.
Near Shikamo we saw a certain lady crying that ameumwa, and that is, we can say it is what the insecurity.
Okay, insecurity mostly happens where there is darkness. What is the role of national government?
So even the vampire kama jana usiku, according to the countrywide blackout, ni sasa vampire akakuja.
Yes. But let me not say about the vampire. I've not confirmed the updates of the vampire. Though I've been hearing also of my neighborhoods there in Githodua saying that there's a vampire and so on. But most of the crimes or most of the insecurity activities happens in the darkness. You unapata pale, by the in Kiambu they have tried. I saw the post of Kimani Wamatangi posting when he had a shot yesterday in Kiambu when there was some blackout, and then Ruiru was still in lightning kwa mwangaza. Reason behind, ameinstall this
Solar lights.
solar lights. But unapata pale kuna zile za post, zile zenye ziliwekwa na, I guess, national government, zile za security, they are not working. There was another security meeting yenye tulifanya pale Biashara Ward, and unaona ile taa pale Biashara Ward, kuna hiyo kubwa iko kwa MCA, Hata ifanyi, it's not working. Reason behind, it has not been infected. The bills need to be paid. Zile mataa zote zinafaa kufanyiwa ukarabati. Hakuna taa hata inaharibikanga. Hawa watu wakilipanga bills, mambo inakuwa sawa. Most of the security activities zinafanyika kwa darkness, na tukiweka lights, everything insecurity ina reduce. Hata hiyo vampire yenye watu wanasema vampire iko, itapotea.
Itapotea.
Yes.
Umesalimiwa na Hila Mwangi, amesema, "I met Sunkuli yesterday and he is a just a vibes. All the best, bro."
Thank you.
Tuko pamoja hapa Matopeni.
Thank you.
Matopeni iko?
Matopeni is my polling station. It has more than 20, about 20,000 registered voters. Just a polling station where I vote for. Yes.
Kuna Benson Lekula, wishing you the best and kule.
Yes. Thank you.
Kuna Leki Kihala, good morning, tupo pamoja. Thank you very much for you being tuned.
Thank you.
Na Sally Seni ni wengi na tunapelekana na wao in this great show of Githima Gugithera.
Yes. Thank you. Thank you.
Tukienda kutamatisha, ningetaka kujua
Yes.
during 2022 when we were doing the elections, Kenyans, most of the Kenyans in some of the counties supported one political party.
Yes. Yes.
2027, can we repeat the same? We support the popular political party? Or maybe do Kenyans need civic education to be educated or gain knowledge about this political party?
First of all, Kenyans do not need civic education. All Kenyans are aware. All Kenyans are now aware. Their eyes are wide open. They are aware.
Light away They are At the moment.
At the moment. Yes, with the Gen Z revolution. I'm a Gen Z, by the way. With the Gen Z revolution, everyone has been aware.
2022, are they aware?
They were okay, they were aware, but they did not found a trigger. The Gen Z found just like they, unajua
Not only even the Gen Z, our fathers and mothers.
Yes. Okay, they wanted change. But unajua Okay, Exactly.
They wanted change. During that is 2022.
They wanted change. But you know there was something like fear. Watu wameuziwa uoga sana. Oh, if you type in Facebook about the president, somebody comes and take you and abduct you. You have just seen the other day the case of Albert Ojwang. Albert Ojwang was like just a good man. He was resting with the family and the wife, and he was just typing. Like he just typed. Then the police came, they took him because of typing against somebody who is big in the Kenyan government. He was taken and he was killed. That is a Kenya we don't want. That is the fear. You remember in the Moi era when you used to talk ill about the president, unashtukia ukisikia Land Rover pale mnakimbia. Edwin Sifuna, I used to hear Edwin Sifuna saying this is not an era where people just see a police Land Cruiser and they run away. Wanaingia pale kwa mahindi. We have freedom of speech, freedom of expression. Kenyans are now aware. And 2027, they are not going to make change. They do not even need somebody to tell them that you are going to vote for this person. That's why for me, the people of Ruiru, ukiniona hivi vizuri, mimi niko tayari kuwafanyia kazi. Vijana pale mkue kadi. Mkue kadi kabisa.
Can we do away with these political vehicles?
We don't need to do away with the political vehicles. First of all,
What are we supposed to do? All
the political vehicles are there to also bring about the democracy. And they are also there to mold us as leaders. We are also there to benchmark with other political parties. That's why in the United States there is this other party and this other.
Jubilee, there is PLP and whatever.
Yeah, and in Kenya that is. But in the United States we have the Republican and this one. So in Kenya in 2027 there will be political parties. And these political parties mostly will be regional based. There will be a party for the mountain. There will be a party, but in the mountain, the DCP will not only be the party of the mountain. Even in the Maa counties, it will still be here there. The DCP already produced the first candidate of DCP, of MCA seat in Narok Town. It also got in Kariobangi in Nairobi. It also got an MCA seat in Kisa East, that is in Western Kakamega. And at the moment we are very happy. We also got from the mountain, Ol Kalou, Nyandarua, our firstborn. So our firstborn, a member of parliament, that is. So in 2027, it will not be different. It will not be different. Western and Nyanza, they will come with Linda Wananchi and so on, even Nairobi. In fact, the Linda Wananchi will be more Countrywide. But if, according, let me speak now, not in partisan way, it will be countrywide. Even DCP will be countrywide. The party which will be like for region, like ODM. ODM will remain a shell. Even UDA will remain a shell. Apart from it, will pick one or two from, but Nairobi, it will be locked out. Even ODM, it will be locked out. The reason why Baba used to win in Nairobi is because of the help of the party leader Wiper, the support of the Luhya community, which are now gone. So the Luo community cannot go alone. They need also support. That is why Baba used to at least thrive. But in this politics, as much as we say we are independent, but we are dependent. We depend on each other. We depend on each other. We depend. These political parties depend on each other. They will come at the end of the day, merge together, and the united opposition will give us a one credible candidate. If they agree it is the party leader Rigathi Gachagua, well and good. If they agree it is Edwin Sifuna, it will be home and dry.
The last question.
Yes.
How are we or how can the government end this goonism politics?
First of all, this government is not even to be advised. This government has advisors, but I don't know who advises who. I don't know if it is the president advising his own advisors or the advisors advising the president. Because you find wanashika handball every day. Wanashika handball every day. Utapata pale goons wanapelekwa hadi kanisani. Which na they are still condemning the president. Unapata pale anasema he will end goonism. The other day, sijui if it was a slip of the tongue, alikuwa anasema our goons, which means is the president who is owning the goons. So we cannot run away from saying, oh, we need good governance and bad governance from this country if the government itself is not fighting for good governance, is not going for the good governance. That's why we need fresh leadership. We need fresh leadership. And I believe the DCP, my party leader will be the kingmaker. If he will not be the president, he will be the kingmaker. And the party and the person Rigathi Gachagua is going to support as the president will be the president in 2027. Mark this. He will be the president in 2027. Yes.
Thank you.
Remember, he has 7 million. In fact, it is not only 7. He is not only supported in the mountain only. He is supported also in Rift Valley. That's why he garnered 30%. That in fact, around 40% in Rift Valley. Where he was born, that is in Transmara East, Emurua Dikirr. Remember, Transmara East, Emurua Dikirr and Kilgoris was one constituency before it broke away. But now he also had an impact there. So everything would be good. Yes.
Asante. Umesalimiwa na Mpaima Junior. Amesema all the best Sunkuli.
Thank you, Mpaima.
Akasema hii uongozi ndio tunataka ya wanarika. I would like you to take this chance and moment.
Yes.
You take your parting shot to Ruiru constituency people and your strong people and supporters.
Yes. Thank you so much. The people of Ruiru, this is Lerionka Tupunya Sunkuli. I'm really seeking you to hold me the hand. Mnishikilie mkono kabisa. Mimi ni kijana wenu. I'm ready to be the member of parliament in 2027. Please hold me the hand. I'm vying under the DCP party. Najua mtanipea photocopy ya certificate pale nominations. Alafu pale tarehe 10 mwezi wa 8 2027 munipee the original copy, mukuje mrubber stamp. Mimi nawaomba tafadhali, tuache wale viongozi wale ambao wanakuja kwa tumbo zao, wanakuja yani kuweza kuweka tumbo zao mbele. Mimi nawaambia tuangalie vijana pia, tuko ready kuwafanyia kazi. Na watu wa Ruiru, mnishike mkono. I'm very genuine and I'm not fake. I'm very genuine. I'm really requesting you to support me. Thank you so much, and we will have good leadership, and not only good leadership, good enough governance. Thank you so much.
I have a question before you go.
Yes.
And despite umetupatia your parting shot.
Yes.
Despite ukuje ukose kupata na DCP, which party or political vehicle will you use towards the journey still?
Definitely. You see, politics is all about interest.
Interest.
Politics is all about interest. My interest is in the DCP, and the person who will win, I will support him. And I expect
So you cannot change your mind to another political vehicle?
I'll not.
You will fully support
I'll not. I'll fully support DCP party.
Thank you.
In fact, nimefinywa finywa sana. There was a time I talked in the Masaku pale. And you see, in our family we also have the big wigs. The big wigs who have been in the security sector a while ago. They are supporting this UDA government. They were telling you, who gave you the permission to go and join DCP? We have the freedom to join a political party. We have the freedom to join a political party. And if everybody is given that freedom to join a political party, give him or her the chance.
Thank you.
Yes.
Asante sana.
Asante.
Lenkuri.
Yes. Tupunya.
Tupunya.
Yes.
Sunkuri.
Exactly.
Lerionka.
Tupunya.
Sunkuri.
Exactly.
Kabisa.
Yes.
Asante sana kiongozi.
Yes.
Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Lerionka Tupunya Sunkuri, na twakorwo tũgĩtwarana ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ĩkĩagĩrĩire, twagĩtigĩra twakorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte ma gĩsiasa na mũno makĩria ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru, na twakorwo tũgĩkĩmũrĩka mothe mũno makĩria na rũthiomi rũu, na twagĩtigĩrĩra we nĩ wakorwo ũkĩigua marĩa twarung'a ti mũrũgamo wakwa kana wa Githima TV, nĩ gũtigĩrĩra twamũrĩka maũndũ megemainie na gĩsiasa na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Rĩu niĩ na mũndũ ũgwĩtwo Lerionka Tupunya Sunkuri nĩ twarĩkia, nake Biro nĩ ekũingĩra agũtwarithie na mbere na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria. Niĩ na inyuĩ tũtigĩcemania mũthenya wa rũciũ thinacara yanagia thaa 2 thĩinĩ wa tabarĩra ya Githima Gũgĩthera, tũtindĩkane na tũgĩtigĩre tũgakorwo tũkĩmũrĩka maũndũ maingĩ matiganĩte ma bũrũri, mĩciĩ itũ na maũndũ maingĩ mũno makĩria. Niĩ njĩtagwo Nyumu wa Wangari, nĩ twagĩthiĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Lerionka Tupunya Sunkuri.
Gĩkĩ nĩ Gĩthima TV, gĩthima gĩtahũaga.